Yes, what's good ladies and gentlemen? Karibu katika Entertainment Diet. Mimi ni Laxstar, unaweza kunicheki kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina langu moja tu la I am Laxstar_tz. Lakini utatisha sana kama uta drop comment yako kupitia YouTube channel yetu ya DMENDTV, alafu tukometisha sana kama uta subscribe, lakini pia uta turn on notification ili wa kwanza kuzidaka zile zote ambazo tunakuwa tunakuwekea kila siku. Na story kubwa ambayo tunapenda kuongelea leo ni kuhusiana na tuzo ambazo zikitolewa mwaka 2020. You already know, kwa sababu this time na tunaelekea mwishoni mwa mwaka, kwa hiyo si mbaya tuka flashback zile tuzo ambazo zilikuwa zikitolewa. Sasa tuanze na tuzo za Afrima ambazo zilitolewa this year, inamaanisha 2020, pale ambapo Diamond Platnumz na Official Nandy, lakini pia Zuchu waliibuka kidedea na kuja na tuzo nyumbani. Yes, na tuzo ya Best Male Artist of the Year kwa tuzo za Afrima mwaka jana alikuwa nayo Ommy Dimpoz wa Tanzania, so tuzo kama imerudi Tanzania vile, you already know. Lakini tuzo ya Best Female Artist of the Year kwa East Africa alichukua Akothee wa nchini Kenya, lakini this time ameondoka nayo Nandy the African Princess, you already know. Lakini tuzo ya Upcoming Artist amechukua Zuchu kutoka Wasafi, tunazungumzia the second lady of WCB, you already know. Lakini this time around tuende moja kwa moja katika tuzo za Entertainment Awards ambazo zilikuwa zikitolewa nchini Marekani. Hapa nazungumzia USA. Na kitu kizuri ni kwamba tuzo kubwa zimerudi Tanzania. So tumeendelea kuwa na wasanii ambao wanaendelea kuiwakilisha Tanzania vizuri sana kimataifa. Yes, na hapa ni pale ambapo Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Simba kutoka Tandale, Simba kutoka Tanzania, lakini sasa hivi ni Simba wa Afrika, Diamond Platnumz, Simba wa Wasafi, CEO, President, alipodondoka na tuzo ya Best Male Artist of the Year 2020. Hapa tukizungumzia tuzo za Entertainment Awards za USA, na hii tuzo ambayo kachukua Diamond, basi tunazungumzia tuzo yeye kama msanii bora wa Afrika. Nikizungumzia Afrika namuonyesha bara lote la Afrika. Kwa hiyo amewapiga chini kina Burna Boy, lakini pia kina Wizkid, kina Fally Ipupa, kina Davido wote, design fulani kama kwake wameshindwa kuogelea. Lakini tuzo ya Best Female Artist of the Year mwaka 2020 Afrika, tunamzungumzia the African Princess kutoka Tanzania. This time around African Princess kweli kweli, kwa sababu ameidhihirisha hii baada ya kuchukua tuzo ya Best Female Artist kwa mara mbili. Hii inatufanya sisi tuanze kumshukuru yule ambaye alimpatia jina la The African Princess na kuithibitisha hii leo katika tuzo za Best Female Artist of Africa mwaka wa 2020, The African Princess Nandy, tuzo hii hapo Tanzania. Lakini tuzo nyingine ambayo iko Tanzania pia ni tuzo ya Best DJ. Na kitu kizuri ni kwamba tuzo hii pia kaichukua mtoto wa kike kutoka Clouds Media Group. Hapa namzungumzia DJ Sinyorita, the best DJ of Africa. You already know. Mwanzo alikuwa ni best DJ wa East Africa, mara wa Tanzania, lakini this time around tunazungumzia tuzo za Afrika. So DJ Sinyorita na tuzo ya best DJ of Africa, you already know. Lakini tuzo nyingine ambayo tumechukua pia ni Chui kutoka Wasafi. Hapa namzungumzia Rayvanny V, Vanny Boy mtu mbaya, pale ambapo aliondoka na tuzo ya Best Male Artist East North Africa akiwapiga chini bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia Alikiba na Harmonize wote wameshindwa kuogelea kwa Rayvanny V, Vanny Boy mtu mbaya. Lakini tuzo ambayo tuliikosa na tulikuwa katika nomination ni pamoja na tuzo ya Best Video of the Year, ambapo hiyo tuzo ya Best Video of the Year amechukua Burna Boy kutoka nchini Nigeria. So bless up kwake, lakini make it next time idondoke Bongo, au sio? Lakini tuzo hiyo kaichukua kwa video yake ya Nobody. Yes, kwa hiyo unaweza ukapita ukaicheki video ya Nobody, kuna kitu gani ambacho kimewafanya Entertainment Awards wampe hiyo tuzo, alafu utakuwa umeshinda sana kama uta drop your comment yako, alafu baadaye mimi nitakwenda kucheza nayo tuone what's going on. Yes. Lakini tuzo nyingine ambayo tumeikosa na hatukubahatika kuingia katika nomination ni pamoja na tuzo ya Best Comedian of the Year, hapa namaanisha 2020, alafu Best African Comedian ambapo imeingia nchini Kenya kwa Eric Omondi. So sio kitu kibaya kwa sababu iko jirani 254. Oh yes, lakini kitu kizuri ni kwamba tunategemea mwakani tuweze kuwaingiza kina Coy Mzungu na wengine wengi, kina Joe Master na wengine wengi katika kinyang'anyiro cha tuzo hizo hapo. So Gesha what's your comments? Unataka drop comment yako alafu utakomentisha sana. Mimi naitwa Rack Sound, kuna cheki kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina langu moja tu la I am Laxstar_tz. Lakini kitu kizuri pale ambapo utasubscribe na kuturn on notification kupitia YouTube channel yetu ya DMENDTV, utakomentisha sana. Ciao.